Sema kwamba mechi zenu zishaanza kuwa na ugumu kwa sababu mpinzani ameanza kupata matokeo mazuri hapa. Pengine mechi ya leo inatoa taswira kwamba Simba ameshaanza kupata tabu katika uwanja huu wa KMC ni kwa Kisugu.
Wao wanaamini kwamba Simba inapata matokeo kwa ngumu, lakini sisi hatuamini kwa matokeo kwa sababu sisi tunaamini mchezo dakika 90. Sisi tunafunga magoli ambayo yanaleta raha kwa wana Simba. Raha. Magoli ya mwishoni yana raha shehe.
Kwani magoli yao
Kwani mwandishi umechukia? Kwani mwandishi umechukia? Wewe kushangilia. Unatakiwa nawe kuna muda lazima utabasamu kwa sababu magoli ya jioni yanakuwa nini?
kisa goli la
Matamu shehe. Mimi nilikaa na mwamba mmoja hapa anaitwa Pasi Milioni. Alinitingisha akaniambia, ndugu yangu Kisugu tulia. Tuliofanya Kigoma ndio anatokea hapa.
Pengine Christmas inaenda kuwa nzuri sana kwa upande wa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Hatuendi kucheza Christmas sisi. Tutafurahi na watoto dakika 10, lakini muda mwingi focus yetu, target yetu ni Singida. Inshallah mwamba Mungu ikimpendeza nitakwenda Singida kwa uwezo wake. Najua wadau wananisikia, ndugu zangu kutoka Amerika, kutoka Italy, kutoka Uingereza, vyombo vya habari wanajua. Ambieni mwamba Kisugu anataka kwenda Liti kwa sababu tunapambana. Wewe unashangaa nini Simba nguvu moja bwana? Wako watu Marekani, wako watu Uswizi, wako watu Italy. Wanahitaji kuweka nguvu zao. Moja ya nguvu zao ni kuweza kuwasafirisha baadhi ya wanasimba kwenda kutoa nini? Support. Huu mpira vita. Tunakwenda kucheza fainali. Tunakwenda kupambana kwenye vita ya tatu ya dunia. Tunapozungumzia Liti kila mwana Simba anajua. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu tunachokwenda kufanya Liti, hakuna Mtanzania yote atakuja kuamini.
Unasema wapinzani nao kesho wanacheza lakini Kisugu.
Inshallah Mwenyezi Mungu awape kile ambacho mimi natamani.
Kwamba unatamani Young Africans wafungwe.
Wafungwe. Si ndio mimi ninavyotamani? Nini? Wewe utaki?
Ana shukrani sana Kisugu.
Asante, nami niwashukuru sana waandishi wa habari. Kazi mnayoifanya kubwa. Endeleeni kutupa support. Mimi nasema na appreciate sana waandishi.
Shukrani.
Kwa sababu kazi kubwa. Mbona shaka unaondoka? Asante, niwashukuru.